We mwanaume wewe. Hivi una shida gani wewe mwanaume? Eh?
Hapa hakuna kitu kibaya sana kama shida. Hapa kitu gani kimepungua? Nyanya hizi lazima niende sokoni Ilala Boma kwa Mkolongo. Pale nitapata nyanya nyingi sana.
Eka, habari?
Salama, karibu.
Asante. Nyanya shilingi ngapi?
Nyanya hapo 200, hapa shilingi 100, hapa 150, ndimu 100 100, karoti 200, ndizi 200, machungwa 100 100, maembe 100 100. Unataka nini? Vitunguu, bamia, nyanya chungu, hoho.
Okay, naomba nyanya.
Oh, nyanya. Okay, nyanya umepata. Chagua tu hapo unazotaka.
Hizo hapo. Kimfuko labda unaweza ukawa nacho.
Mfuko.
Eh, ndio.
Sawa. Alafu dadangu ujue wewe ni mwanamke mrembo, mwanamke ambaye katika huu mtaa wewe ni nambari 1. Sijawahi kumuona mwanamke tangia nimefika huu mtaa. Nimefungua genge langu ili mpaka nimefika hii miaka 4. Sijawahi kumuona mwanamke mrembo kama wewe. Mtoto umeumbika, mtoto mashallah. Hilo jicho naona lipo kwenye miwani lakini naona nalizumu, umependeza, uko vizuri au karibu sasa. Nisisahau mfuko eh. Oh, hivi. Hizi hapa.
Naweza kukupa hela?
Kuhusu malipo, achana nayo. Tabasamu lako tu ndo malipo yangu tosha. Mtoto umenikosha, yani malaika wa dunia zote wewe ndo wa kwanza. You're so sweet.
Asante.
Samahani dadangu.
Bila samahani.
Hivi katika safari yako inaweza kukusindikiza hata kama hatua mbili tatu hivi?
Basi sawa. Hamna shida.
Okay. Samahani dadangu. Najua nilikwambia nitakusindikiza mpaka sehemu kidogo, lakini hapo inatosha. Unajua niko na biashara yangu pale. Ila karibu sana. Genge langu mimi ni la Midos Official Kalmarwendo. Pale ninapata vitu bure.
Shukrani sana.
Watoto wazuri kama nyie mnakaribishwa.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, baadaye basi. Uje.
Haya, usijali.
Hivyo Dalei, uwe mume wako, huo mtaji ulimpa kugawa msaada kwa wanawake ama huo mtaji ulimpa kujiongezea maisha?
Unamaanisha nini?
Maana jana kuna mtu alikuja kununua nyanya, mdada amekuja kununua nyanya, kampa bure, hajatoa hata 100. Yaani mwanaume wako ni malaya.
Unachokiongea kinatoka akilini?
We kama uniamini, nenda kajionee.
Wait. Unachokiongea unamaanisha?
Uamini? Sawa, kama uamini siku moja shinda naye gengeni pale pale, afu utaona. Na leo leo nenda kaangalia mtaji ulivyopungua. Kwa heri.
Kaka, mambo.
Karibu mrembo.
Asante. Machungwa shilingi ngapi?
Machungwa shilingi 100 100, lakini kwa sababu umekutana na mimi hapa Mr. Handsome leo niko mwenyewe, itabidi unisikilize kwanza kuntu zangu. Kwanza nikusifie, cha kwanza umependeza, kitu cha pili we ni mrembo, cha tatu we ni mweupe, hauna hata doa hata kidogo. Yaani nimekupenda, nimevutiwa sana na wewe. Napenda sana ukiwa unakuja hapa ukinikuta mimi ujue umefurahi.
Naomba machungwa 500.
Machungwa 500 usiwaze.
Mm.
Machungwa ya 500. Haya hapa.
Kuja nikupe hela yako.
Kuhusu malipo wewe usiwaze. Yaani urembo wako, tabasamu lako, taswira yako tu, nikikuona kila siku unakuja hapa gengeni kwangu, mimi nitafurahi. Naombea unikute mimi. Ukinikuta mimi utafurahi sana. Kuhusu hivi vitu mimi nalima. Yaani nakupa jinsi ninavyotaka mimi, so unavyotaka wewe, you know?
Asante.
Karibu sana.
Bye.
Bye.
Mm. Ah, poa.
Karibu sana.
Asante.
Jamani. Hapa leo nakula sala tu kuna yangu huyo.
We mwanaume wewe. Hivi una shida gani wewe mwanaume? Eh? Vitu gengeni hamna, maneno yasikia kila siku napa wanawake wanaokuja pa gengeni. Hivi unajua hela ya mtaji nimetoa wapi? Eh? Unajua hela ya mtaji nimetoa wapi? Nyanya hamna, karoti hamna, vitunguu hamna, machungwa hamna. Wewe. Hela ya mtaji unajua nimetoa wapi?
Mimi lakini nimeuza.
Naomba hesabu ya leo.
Lakini mimi tangu mwanzo nilikwambia hii biashara yako mimi imenishinda. Shika nikakutafutie mahesabu yako unayotaka.
Unasusa.
Naenda kukusanya maokoto.
Unasusa. Baba leo nyumbani hapa kaliki. Nakuja huko huko. Karoti hamna, nyanya hamna, machungwa hamna, maembe hamna. Baby, sorry nimechelewa.
Okay. I'm good.
Ya niko poa.
Vipi mzigo upo?
Upo lakini nimepata kidogo. Maana leo sikuingia mimi, aliingia mume wangu asubuhi.
Bei gani?
Nimepata 5,000.
5,000?
Ndio baby.
Hivi unachukuliaje? Wewe kichwa chako kinafanya kazi kweli? Eh? Yaani nimekwambia rosheni sina. Nikakwambia nywele zangu hizi ni chafu, nataka nipeleke saluni kanyoe. Alafu unaniambia mambo ya 5,000. Hiyo 5,000 sio ni nauli tu, nauli.
Wait baby.
Eh? Nishakwambia kama huwezi kunihudumia mimi, kuna wenzako wanahitaji nafasi ya kuwa na mimi, wana uwezo wa kunihudumia.
Baby wait. Nisikize nikwambie. Hela nitakupa, lakini sio kwa sasa. Kesho nitakupa kiasi kikubwa. Leo nimeingia hasara sana gengeni. Mume wangu kakopesha vitu vingi. Kwa hiyo leo nimeingia hasara. Hapa nakupa hii wewe 5,000. Mimi sijui leo nitaenda kula nini. Sina hela yoyote zaidi ya hii hapa 5,000 ambayo nimeipata. I'm sorry baby.
Nisikilize Ray. Mimi sikulazimishi kuwa na mimi kwa sababu unajua, kwanza ukiniangalia mimi ni handsome boy kwanza. Kitu cha kwanza najivunia hicho. Kwa sababu mabinti wengi sana wanatamani kuwa na mimi. Watu wenye hela zao wanatamani kuwa na mimi kwa sababu kutokana na muonekano wangu naoga fresh. Leo nakwambia nina shida na rosheni, unaanza kusema eti unipe 5,000. Mimi nitumie rosheni 5,000. Eh? Saluni niende nikanyoe nani kunyoa jelo. Mimi nanyoa saluni 15,000 20.
Baby.
Baby wait. Nimekwambia kesho nitakupa hela. Lakini kwa leo sina. Hela nilichokipata niki hapa kiasi kidogo 5,000. Baby naomba nivumilie. Kesho mimi nitakupa hela unayoitaka. Kwa sababu leo sikuingia mimi gengeni, kaingia mume wangu. Na sio unajua, sijai kukupa 5,000.
Tembea.
I'm sorry baby.
Tembea.